Baba asante, na fadhali nimekukuta baba, asante. Baba, matusi yako tumeyapata na kushukuru sana kwa ulichotufanyia. Baba, sio hivi. Sio sisi wa hivi mtoto wetu wa kuacha talaka tatu.
Babangu, kuna tatizo gani?
Tatizo gani wewe uone? Hii nini? Hiki nini? Hiki nini? Tumemwacha mwanangu talaka tatu. Ina maana unafanya ujeuri kwamba umeniacha mimi, umemwacha yeye, umemwacha na mamake. Si ndio hivyo?
Babangu, unajua kuna vitu vingi sana vina utofauti. Kama kumpigia mbuzi gitaa ni rahisi sana, ila tatizo gumu wake unakuwa pale mbuzi kusikia mlio wa gitaa na kucheza mziki ule.
Aha, kwa unajibu maneno ya kiujeuri, sivyo?
Sio maneno ya kiujeuri. Baba, mimi niliwahi kuja kwako nikakueleza kwamba mwanao yuko hivi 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 hivi, ukasema utashughulikia, hukushughulikia. Mimi nifanyaje? Na mambo yanazidi kunitokea ni mabaya babangu.
Baba, hili ni jambo la kifamilia. Ungenipigia simu baba, huko mambo yameharibika, mimi ningejua nafanyaje fanyaje, lakini kufikia kumpa talaka kweli, talaka kweli. Baba, umetukosea sana. Hii sio sawa, hii sio haki. Talaka tatu basi ningefanya moja tu kama onyo, au mbili tu kama onyo. Leo tatu. Wewe ni mjeuri, sio? Si ndio mjeuri?
Mimi sio mjeuri babangu.
Ya unafanya ulichokifanya ujeuri. Kwa nini umwache mwanangu na ujauzito ule? Ungemwacha kabla hajapata ujauzito basi apate mume mwingine amuoe.
Babangu, haina haja ya ukali. Hivi vitu ni vya kuelewa tu, kama ambavyo nilikuelekeza.
Nikuelewe kitu gani kwa mfano? Mwanangu umemwacha tayari na kibendi, ana mimba yule. Si ungemwacha hivi kabla hujampa mimba, labda angepata mwana mwingine angemuoa akaishi. Hii tabia gani umenifanyia hii? Huu ni kunizalilisha. Sasa nisikize vizuri wewe kijana. Maziwa ya ng'ombe yanamtibu mtu aliyekunywa sumu. Lakini maziwa haya ya ng'ombe yanayo hapa. Yeye akinywa sumu anakufa. Asante sana.
Babangu, baba, mzee.
Halo. Za sasa hivi. Shoga yangu na ubuyu. Unajua na ubuyu? Kwanza una kifua? Unacho eh? Ila nachokwambia, nikikwambia hichi kitu sitaki unitaje. Kisura unamjua? Nimemkuta nyumbani kwako. Unajua nyumbani kwako? Ana jinafasi, hana uhuru kama kaolewa vile. Naona mwachia mwachia vipi? Yule si mumeo au? Kwa laiti kama ningekuwa mimi, yani ningeanzisha vita, yani dunia mzima wangejua kila kitu. Ndio hivyo shoga.
Kisura! We Kisura! Kisura! Oh. Shantoka hapa nje nyoko. Hivi Kisura, wewe kunifanyia mimi mambo kama hayo, eh? Wewe kunifanyia mambo kama hayo? Eh, kwanza. Eh, shika hapo kwanza. Shenzi wewe. Eh? Wewe kutumia mimi na mwanaume wangu? Wewe kutumia mimi na mwanaume wangu? Eh?
Kwa hiyo mimi umeona nimeona faidi ama kitu gani?
Kisura, umalaya wako unapotetea hadi kwangu mwenyewe vizuri. Kata sima bwana zako hao hao wanaingia mwenyewe si mwanamke. Naomba unisikie kwa makini. Nimechezwa mimi. Umeona? Nimekaa ndani mwaka mzima nimepikiwa tugo na mama yangu. Umeelewa vizuri? Sasa wewe ambaye kwenu msungo umeambiwa kwamba kuchukua bwana za watu suna, naomba ukome Kisura. Nakuja nikubomoe, wewe Wako unaingia kwa wewe kisura, mimi nitakuja nikufumue. Umenielewa vizuri wewe?
Shoga yangu sikiza kwanza nikwambie, eh? Umekuja vizuri shoga yangu, kaa chini tuongee kama wanawake.
Tuongea vizuri nini wewe? Hivi unajua uchungu wa mume wewe?
Kwanza si umeachika?
Eh? Inahusiana nini?
Kwanza upo kwangu, afu unanipiga piga makelele, unataka kunijazia watu au?
Ah. Kwa hiyo kumbe unaonekana una hamu ya kujazia. Sasa kuja nikujazia. Hivi wewe ili wigi lako ndio inakuchanganya. Ili wigi lako nakupiza. Kama unaona mwenzako anakupenda kwa sababu ya mawigi, nimekutoa. Umeelewa? Ili wigi lako ndio inakuzungua. Ili wigi lako ndio inakusutua. Jamani, wewe mwanamke gani na mawigi? Sisi ndio pia mawigi na tunaolewa mchezo wewe.
Nyie. Wewe mbona mnapigana mwache?
Nakwambia ni yake.
Mbona mnapigana tatizo nini?
Kaka naomba nisikie sawa? Nisije nikakugeukia nikaanza kukupigia mimi na wewe. Naomba uniachie mtu nimalizane naye. Huyu kanishika mimi mume wangu.
Nini?
Kisura.
Tulia, nenda ndani.
Nakwambia wewe.
Mwache.
Yaani bila kwa mshenzi wewe.
Mwache bobo. Mbona unagubu wewe?
Sasa wewe mshenzi unataka nijifungue hapa? Unataka nijifungue mtoto wako pale sura na wewe?
Toka.
Ukome wapi sura wewe?
Usinipandishe mavi kidarini.
Wewe.
Toka.
Nakwambiaje?
Toka.
Nakwambiaje? Bado ugomvi hujaisha. Ugomvi hujaisha.
Mwanamke una kidomo wewe.
Naenda. Naenda.
Toka. Lidomo lile lirefu kama chechengu. Muone unaongea. Kisura na wewe ukome. Pumbavu, mnagogogo, mnagombaniana mabwana tu. Ni mgogogo, mnigombanie mimi. Pumbavu.
Babangu shikamoo.
Wow.
Nimekuja hapa babangu, nilikuwa na matatizo kidogo.
Matatizo yako ni nini?
Shoga yangu huyu kanifuata nyumbani kwangu, kanifanyia vurugu, kanijazia watu kama wote na kunipiga juu. Nataka sheria ifuate mkondo wake.
Mjumbe, huyu anashindwa kujielezea tu. Ukatembea na mwanaume wangu mimi. Unasikia mjumbe?
Mimi nasikia sana.
Kwa sheria ya dini, mwanamke hawezi kuacha huku akiwa na mimba, ndio dini yetu ya Kiislamu inavyosema. Yeye anaanza kujitapatapa eti yo mume wako kakuacha na tembea naye. Hata mwanamke yuko katika siku zake na haachi. Sembuse mimi ambaye huko na ujauzito. Mimi hiyo talaka ni batili kwangu, yaani sijajihesabia hata kidogo. Huyu ni mume wangu halali. Yaani halali. Sasa huyu nikilichofanya mjumbe, nimemfuata kwake, nimempa onyo, lakini kanijibu jeuri. Na mimi sipendi dharau. Maisha yangu dharau sipendi. Ndipo nilipoamua kufanya nini, kumkumuta. Na mimi binadamu na nyongo jamani, sijatolewa nyongo. Hey, hata ungekuwa wewe shoga.
Mjumbe, samahani kwa kukusumbua.
No. Haya.
Mimi ningependa nizungumze jambo moja tu. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wangu wa ndoa kabisa, na ndoa yetu imefungwa kwa taratibu za dini ya Kiislamu, taratibu zote, ila nimeshindwana naye nikaamua kumwacha. Na sababu ambayo imefanya kushindwana naye, kwanza, unajua huyu alipokuwa hana mimba alikuwa na matatizo mengi sana na haambiliki. Sasa amebeba mimba, unaweza kadhani ni mimba, lakini ni yeye mwenyewe na akili yake.
Kabla ya mimba tatizo alikuwa nalo.
Sasa mimi binafsi nikaona siwezi, na kuna jambo kubwa alifanya ambalo siwezi kulisema hapa.
Ndio.
Nikilisema hapa nitakuwa namzalilisha eti. Nitakuwa nakuzalilisha, si ndio? Sasa mimi nikaona kwa hatua ambayo unaweza kachukua ni mimi kumpa tu talaka tatu, na nikampa talaka tatu kweli kweli.
Ndio.
Akachukua zile talaka zake tatu akaenda kwao. Sasa lakini bado mimba nailea, kwa sababu mimba ni ya kwangu, siwezi kuikataa. Mimba ni ya kwangu, siwezi kuikataa. Ila huyu ninachoona amekosea kwenda kumpiga huyu, kwa sababu mimi ndio nina maamuzi ya kuwa na nani. Nimeshaachana na mwanamke na umri wangu mimi ndio hivyo tena, unafaa kuoa. Nashangaa kufika hapa kukuta kesi kama hizi zinaendeshwa. Mimi hata sijisikii vizuri mjumbe.
Ndio. Sasa na wewe nataka nikuulize swali. Ulishamtolea barua huyu?
Huyu nimeshamtolea barua na siku zijazo naenda kumuoa. Hiyo ndio inayofahamika. Kwa hiyo mimi sina tatizo juu ya hilo.
Mjumbe, mimi hilo swala kusema mtu barua mimi silielewi. Mimi sielewi kabisa. Kwa sababu gani mjumbe? Mimi mwanaume bado hajaniacha. Mjumbe, sheria dini wapi ipo? Ipo wapi jamani? Basi hebu tuende kwenye ukweli, iko wapi sheria ya dini?
Huyu nimemvuruga kwa sababu na mimi nimemkunguta kweli, kwa sababu huyu kakosa kanikosea mimi adabu. Kwani atembea na mume wangu na mume wangu pia naye kanikosea adabu? Kwani akatembea na rafiki yangu mjumbe tena kuingia akilini kweli babangu? Inakuingia akilini. Na kama alikuwa ana shida kuwa mke wa pili, kwa nini hakuniambia? Kwa nini aende akatoe barua hivi? Ile barua hajatoa, ila hawa wanataka kufanya mambo ambayo nje ya sheria ya dini ya Kiislamu kwamba ushaoa bidi utulie. Maana kwa hujui, Maana kwa ina maana utulie, uache kufanya uzinifu nje, Ukae utulie na mke wako. Bwana mjumbe, mimi hapa sielewi. Huyu mwanamke huyu anaona tu ananichosha, anapoteza muda, maana hapa napumulia gesi. Mjumbe, mimi sijui na sina muda, yani kwanza kanichosha juu wewe.
Na mjumbe hata hivyo kaja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako. Ndani?
Kwa hiyo
Kanifuata mwenyewe.
Kaingia ndani?
Kanipiga, kanijazia watu kama wote.
Sasa nitakuuliza tena mama. Ni kweli anachoongea dada? Ulienda nyumbani kwao ukaenda kumletea vurugu?
Nimemkuta kwa sababu kanijibu jeuri. Sasa nimefuata vizuri namuuliza tena nijibu jeuri. Kwa hiyo sasa wewe uko unatakaje labda? Kwa mjumbe ushaenda uko unatakaje?
Sheria ifuate mkondo wake. Haiwezekani unifuate nyumbani kwangu nifanyie vurugu.
Sasa mimi maamuzi yangu mimi. We dada au we mama, kwa kutaka ipite solution ya hili swala likamilike, watu nyinyi muende sawa. Mimi naona hapa kilichoharibika hakuna. Aliyokosa huyu bwana. Sasa kama amekosa huyu bwana, huyu ni mtu wa kumsamehe. Cha msingi wewe uombe msamaha tu kwa mwenzio, endelee muendelee kuishi kama zamani.
Bwana mjumbe, kama hawa wana mahaba yao, mimi kuomba msamaha mtu mweusi hawezi. Kumwomba msamaha. Wewe mbona katika nikosea kutembea na mume wangu alikuja kuniomba msamaha? Sikaanza kuniletea mdomo mimi nikamfumua. Kwa hiyo yeye alilofanya sio kosa, ila mimi nilofanya mimi kosa.
Siku zote binadamu mnavyokoseana mnabidi muombe msamaha. Muombe msamaha, msameheane. Hilo ndio jambo linalotakiwa kwa kibinadamu.
Mjumbe samahani kwa hilo mwenzangu kali.
Kinachohitajika kumwomba samahani kwa sababu umfanye makosa, muende kumpiga nyumbani kwake. Huoni kama umfanye makosa? Kwa sababu kama
Yeye mbona hajaja kuniomba msamaha? Yeye kwa nini hajaniomba msamaha kakatembea na mume wangu? Kwa nini hajaniomba msamaha mimi nimuombe msamaha yeye? Kwa hiyo alifanya yeye sio kosa, mimi ndio kosa nimefanya, si ndio?
Usiwe mbishi unapoambiwa na kiongozi wa serikali kwamba uombe msamaha, fuata. Yeye ana hekima, anajua kile anachokizungumza. Unapobishana sasa unakuwa unataka mambo mengine. Wewe muombe msamaha mwenyewe.
Samahani.
Mjumbe, si unaona eh?
Tutakuja nimkamate mtu koo. Yaani mjumbe ama huyu mtendaji nitakuja nimkamate koo, itakuja kuwa balaa. Mwanangu mjamzito, mimba kubwa kabisa. Leo anasingiziwa kwenda kumpiga mtu. Anampigaje katika hali ile? Jambo hilo haliwezekani.
Bamamu, unatakiwa utulie kwanza, usubiri mtoto aje ujue nini kinaendelea.
Alafu wewe unapenda kutetea maovu. Mimi natulia nini kwa mfano? Mtoto hata hayupo hapa. Natulia kitu gani? Mimi sipendi hilo. Mtoto yuko wapi sasa? Utajuaje kama kapelekwa polisi huko au nini?
Sasa wewe maneno yako lenzi kusema utaona kuwa anakamatwa kule. Eh? Au
Kumbe kwa nini wamemuita? Kwa nini wamemuita? Kwa nini usingesema baba mtu njoo kwanza uzungumze jambo hili? Unamuita binti mdogo vile. Kwa nini akaitwa serikali za mitaa binti mdogo? Wamenivunjia heshima yangu. Yule mtoto mdogo, sawa, na ni mjamzito, anaweza akapiga mtu. Ana nguvu hiyo aitoe wapi na hali yake ile?
kupigana juu hapahitaji rika wala nini.
Bwana unapenda kutetea mambo ya kijinga jinga bwana.
Sio hivyo, kaa tulia.
Mimi sikubali, nakwambia. Kama mwanangu huko akisema sio apelekwe polisi au nini, mimi nitajuana, nitashikana mashati na mwenyekiti. Serikali za mtaa.
Tulia. Kagombane na wao kung'utwa ufungwe ufie jela.
Anifunge nani? Naenda kugombana naye na nitamkunguta kweli kweli. Anatafuta baba yule mimi. Anatafuta kitu kibaya yule.
Au kubwata kwako ndo lenzi ya kumuonea mbali.
Wewe hauna hata huruma na mtoto wako. Sidhani kama nawe huruma. Yaani kama vile hajakaa tumboni kwako miezi 9.
Hakuna, huenda yeye kafanya makosa kweli. Tunachotakiwa ni kusubiri tuangalie.
Amefanya makosa yepi na wewe unapenda kushadidia vitu ambavyo vijui? Kwa nini hujui watu wa mji wana kisani na mimi? Kwa hiyo visani vyao na mimi wanamwamsha kwa mwanangu. Sitaki mimi nasema, sitaki kabisa.
Ngoja nikwambie kitu mume wangu. Wewe unachotakiwa ni kukaa kutulia, tuangalie akija atazungumza ni mbona atarudi tu huyu.
Yaani roho yangu inaniuma sana. Roho yangu inaniuma sana sana sana.
Sasa roho ikikuuma wewe na aliyepigwa aumie vipi?
Amepigwaje wewe? Mtu mjamzito, mwanangu mjamzito, anampigaje mtu? Mbona uelewi nawe uchanganye akili zako? Wewe unachoambiwa unachukua chukua tu, hata uchanganye akili.
Basi tulia,
Nitulie kitu gani sasa? Mtoto yuko wapi hapa?
Tulia sasa.
Mtoto yuko wapi? Nitulie kitu gani? Mtoto yuko wapi?
Kama kafa si tungepata taarifa, huyu anarudi.
Naona nivuruga sasa. Naona nivuruga. Kaendelea na shughuli zako kama nini? Mama, nini tena? Nini tena mama? Nini?
Baba, mimi nishachoka mama, mimi nishachoka.
Una nini wewe?
Nini tena mwanangu, wamekufanyaje sasa huko?
Baba ona, nimeenda kule kwa mjumbe. Yule mwanamke nimemkunguta mimi, kanichukulia mume wangu. Nimemkunguta eti mjumbe ya bati na mimi nianze kuomba msamaha.
Kumkumuta ilikuwa sawa sawa. Itakao mpiga sana tena hata mguu uvunje.
Yaani na hali kama hii ukaombe msamaha?
Eti mimi nimeomba msamaha mwanamke kati kanichukulia mume wangu. Unajua mume wangu nimempatiaje mimi?
Ah. Si mimi kwanza kwambia jambo kama hilo mimi.
Hawajatujua.
Haya, kwa nini muombe msamaha? Unaomba msamaha? Kwa nini muombe msamaha na wewe?
Mimi baba nashindwa kuelewa wakati mume wa kwangu mwenyewe kanichukulia mume wangu vipi naanzaje kuomba msamaha hivi?
Kwanza umempasua pasua eh?
Sasa kwa nini umeomba msamaha? Yaani nawe kwa nini kumpasua alafu unaenda kwa yaani baba ananivuruga mimi. Yaani mama mwingine mpaka anachanganyikiwa.
Nitawafungia.
Mungu naomba unisamehe mimi. Mungu naomba unisamehe, nimekosa mimi mume wangu.
Eh?
Mungu nakuomba jamani.
Hebu subiri kwanza, subiri nikwambie kitu kimoja. Hebu niachie miguu yangu. Unajua unaongea na nani hapa? Unajua unaongea na nani? Mimi ni mume wa mtu mtarajiwa. Sasa hivi naenda.
Basi unaoa.
Sasa usije hapo kwa nisababishie mimi nipate aibu kwa watu, sitaki. Wewe niache mimi nifanye mambo yangu.
Mungu naomba usifanye hivyo, naomba unisamehe mume wangu.
Hebu niache, naomba niache. Hebu niache huko. Wewe vipi?
Basi naomba unisamehe mume wangu, nimekosa.
Hebu niache bwana. Wewe unajua unanizalilisha mimi. Unanizalilisha mimi. Mimi ni mume wa mtu mtarajiwa. Huwezi ukaja hapa unakuja kuniharibia haribia. Unaharibu hapo, unanizalilisha kwa watu.
Mungu nakuomba jamani.
Hebu wewe unanisikia?
Mume wangu anaumwa. Baba anaumwa jamani, mume wangu, babangu anaumwa, nakumsaidia mume wangu.
Hebu nisikilize ninachokwambia. Hebu niachie bwana. Mimi hapa na wewe mkataba uliisha. Mimi nilikuwa nasaidia familia yako kipindi kile, ulikuwa wewe ni mke wangu, ila kwa saizi siwezi, nina majukumu mengine. Wewe ulishaamua kwenda na njia yako, nenda, niache na njia yangu.
Mume wangu nakuomba jamani, wakaka saidia.
Vipi? Hebu acha pikipiki.
Mume wangu jamani, Pasco.
Baba. Naomba. Oe.
Mume wangu nakuomba wewe jamani, wewe. Pasco.
Hebu naomba niachie.
Pasco naomba jamani, mume wangu nakuomba.
Naomba niachie. Niachie.
Mimi nakosa maneno mazuri sana ya kuweza kushukuru katika namna ya wema ambao umenitendea ama umeitendea familia yangu kwa ujumla. Kwa sababu nisifiche baba, tulishakwama, tulikwama kabisa, hakuna pa kutokea, na hospitalini wanataka pesa yao ya bili baada ya kupata matibabu kutokana na jambo lilomkuta. Kapiga hesabu, tunafanyaje na mwenzangu, tumeshauriana, hakuna namna. Nikapata wazo pia ya kuweka hii nyumba rehani, alimradi tulimalize hili la pale, hela ya watu hospitali. Ni kweli tuko kwenye hali ngumu, yaani hela hatuna. Mungu ibariki, umetokea. Ni kama vile malaika wa Mungu kasema, basi nenda bwana we pale yule baba mkwe wako kamstiri. Umetokea, umekuja umenistiri. Kwenye hili kwa kweli, yani Mwenyezi Mungu atakulipa wakati tukiwa tungali hai. Umenisaidia, umenistiri sana. Ni kama amenizika tu
Ni kweli kabisa. Yaani bila wewe baba tulikuwa tunaumbuka.
Umenizika baba. Da. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Maana singetoroka pale hospitali au si ningefanya nini baba? Maana hata hii nyumba pengine labda ingegoma rehani, watu ndio hawataki nini kutukopesha. Si mtihani ungekuwa. Hilo moja. Lakini la pili, baba, mimi nimeuona moyo wako. Wewe unaonekana ni mtu mwema kwenye familia yangu mimi. Kwa maana hiyo kuoa kwangu haukuwa umekosea, ilikuwa ni sawa, Mwenyezi Mungu alipenda. Katika hilo mimi baba nataka nichukue nafasi hii nimuombee radhi mwanangu binti yako hapa. Umsamehe, ikibidi mrudiane baba. Ni sawa, labda sharia inasema akishapewa mwanamke talaka tatu basi itabidi aolewe kwanza. Kwanza ilikuwa ni matusi, lakini tusirudi nyuma, tusifukue makaburi. Talaka tatu ni matusi baba. Maana pale ni kama mmwacha yeye binti yangu, mmeniacha mimi, mmwacha na mama. Mama na mke wangu. Lakini tusifukue makaburi, tusirudi huko. Ilibidi huyu aolewe kwanza na mtu mwingine, akiachika wewe ndio uje umuoe. Lakini mimi nasema hizi sheria tu zipo jamani, na si binadamu. Tuende kibinadamu binadamu, tusifuate haya mambo sana, tusiingie huko sana. Mrudie mkeo baba tu. Msamehe, mrudiane, mtoto azaliwe huyu, tumepata sisi wajukuu, mkaishi vizuri, sisi tunawabariki. Na pia kuna kitu mwanangu atakuwa kajifunza kutokana na hili. Na sisi pia tumejifunza kutokana na hili. Kwa tutakuwa sisi wazazi wazuri kwa mtoto wetu. Tutakuwa tukimkanya na kumuelekeza. Baba, tuswame sisi baba kwa niaba ya mtoto wetu baba.
Haina shida.
Umenielewa baba?
Mimi babangu sina shida juu ya hilo. Mimi nimekuelewa na sitaki tena tuzungumzie ya nyuma. Yaliyopita tufanye yameenda kabisa. Mimi hapa nipo tayari kabisa kurudiana na mke wangu.
Sawa sawa. Wewe hebu nani basi, muombe msamaha mume wako.
Naomba radhi kwa yote.
Hebu inuka, piga magoti. Mama wewe si upo kumwambia mwanao vizuri?
Mume wangu, naomba radhi. Naomba radhi, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea.
Haina shida mke wangu.
Naomba unisamehe sana.
Haina shida kabisa. Nimekusamehe na bado nakupenda. Usiwe na wasiwasi mke wangu.
Nakupenda pia.
Usijali.
Sasa umepata mume mzuri, anatabasamu zuri mwanangu. Ulitaka nini sasa? Mume mwenye msaada na familia yako pia. Ulitaka kitu gani kizuri zaidi? Baba, tunakushukuru sana baba.
Asante.
Baba ulituchapa fimbo lakini na sisi imetuingia vizuri. Tumenyooka baba.
Haina shida baba.
Tunashukuru hili limeisha vizuri kwa amani.
Kweli kabisa. Ila babangu kwa kweli ameisha, ningependa niondoke na mke wangu.
Ndiyo. Hata sasa hivi baba. Haya, haya, haya mama.
Yaani mzee tata, wewe kwa tamani muda wote mimi niondoke.
Tukae na wewe wa nini sasa mke wa mtu?
Mume wangu jamani, sio haraka hizo.
Moto vipi? Kwa nini umwachie mke wako achukue kiberiti awashe moto nyumba ya watu? Oh.
Leo toka siku imeanza asubuhi ni majanga.
Sasa kwa nini ukubali Action.
Hata anacheza na huku wewe.
Sasa zote niambia kuonyesha media wewe cha kufanya usiku chape sana. Chapa sana. Mimi wake napiga kama piga kweli kweli. Napiga kweli kweli usiku. Piga, piga kweli kweli.
Usiku.
Sana piga.
Haya, haina shida baba.
Yaani itakuwa.
Kweli eh? Haya, utamwambia na mama nimeondoka. Haya, asante.
Mama mamu. Leo umeniuzi wewe wa kutukana huyo kina mama nini hao kina mama Amina sina nani?
Baraza. Baraza ndio utakunyosha sasa. Mbona maneno? Okay, tuanze na
Naona mkaamua mlete kwenye hiyo na mavazi haya.
Tupo na kakubwa.
Ndio.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Ndugu yangu vibaya ndugu yangu.
Ni shida.
Ndani ya Mamu Taita Kwanza wewe unapendekeza jina gani?
Taita au Taita. Mimi ningependa iitwe Taita kwa sababu kubwa moja. Taita ni mtu wa kati. Taita ni muongeaji sana. Taita ni kama dalali. Kwa hiyo ni jina maarufu tayari, yani hilo jina ukisema mtoto mdogo analijua.
Analielewa.
Uliandika kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, Taita, watu wataelewa Taita. Anazungumziwa nani? Yeah, ni movie nzuri, sijawahi kucheza hii character. Sijawahi. Ni character nzuri ya kwanza kucheza. Ni movie nzuri, nimeipenda kiukweli kweli. Ndio maana natembea kwa sababu sijawahi kufanya.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Wow.
Selfie. Hola.